Kila mmoja ajitathmini. Kila mmoja ajitathmini, kwa sababu sitatumia tena vyombo mnavyovifahamu. Juzi kuna watu wamepata hitilafu za kiafya kwa sababu wametumia mafuta ambayo yana sumu. Na mafuta haya yameingia kwa sababu yamekwepa TBS, hajathibitishwa, yamekwepa TRA. Ukishagundua kwamba unatumia chakula unakiingiza kilichokwepa mamlaka husika, wewe unajiangalia kwa ajili ya kupata hela, mjue kabisa kwamba kizazi mnachokwenda kukiua na kukimaliza ni kizazi kikubwa sana. Mnanielewa ndugu zangu? Tunajua kabisa kwamba biashara mnapenda kufanya, lakini zingatieni biashara halali. Ukikwepa mapato, kesho unasema Rais Samia hujaleta umeme, Rais Samia hujajenga kituo cha afya, inakuwa ni upumbavu, kwa sababu wewe ndio ulipaswa kudhibiti kwanza hayo magendo ili aweze kulipa kodi. Lakini hatuangalii tu kodi, tunaangalia usalama wa nchi yetu. Kuanzia saa 8, kuanzia saa 7, kuanzia saa 9, kuanzia saa ngapi, hiki ndio kimekuwa kipenyo mama. Na vijana wengi mnachukua bodaboda zenu mnapeleka mizigo. Brother and sisters, mtawasahau wazazi wenu. Sitaki kufikia huko kwa sababu wewe ni Mtanzania mwenzangu. Mkishakuta kwamba tuna watu ambao hawajitambui, mtasahauliana, mtapoteana. Hapa Zanzibar ni wenzetu wale, na sisi ni wenzao wa wale kule. Sisi tunapaswa tushirikiane kuilinda taifa letu. Tumepewa bahari, wenzetu wengine hawajawahi kupewa kabisa bahari. Kwa tusipofanya kazi mojawapo ya kuvua dagaa zetu, ya kulinda anayekuja kwa ajili ya kuharibu ukanda wetu wa bahari, ya kulinda mtu ambaye nafikiri mnafahamu kwamba miaka michache iliyopita kuna baadhi ya watu walikuwa wamekaa hapa ambao hawakuwa watu wema, mnakumbuka? Serikali yetu iliamua kuwafukuza baadhi ya maeneo hapa, si mnakumbuka vizuri? Walikuwa ni sehemu watu wenye viashiria vya kigaidi. Sasa mizigo itakuja yenye sumu kwa ajili ya kuingia hapa ili waje wamkomoe rais wetu, ili watu wake waweze kula vyakula vyenye sumu, tukose nguvu za kiume, tupate kansa, tushindwe kuzaa, tushindwe kufanya kazi. Baadaye Tanzania kiwe ni kizazi cha watu ambao hawawezi kuitransform nchi kufikia kwenye maendeleo.
Tuliambiwa changamoto zilizoko hapo, lakini pia kwa ngazi yetu tulikuwa tunasukuma serikali kuweza kuiboresha hiyo zaidi, ili sasa kile kisingizio cha watu kusema hatuwezi kuleta mizigo hapa kwa sababu ya bandari hii ina shida ya miundombinu kiweze kuondoka. Na tuseme ule ukweli, pamoja na miundombinu hii kwamba ni ina shida, lakini hapa uwezo ukapatofautisha sana na pale Kunduchi au huku Mlingotini ambako mizigo hii inakoenda. Kwa hiyo tukubaliane na wataalam na vyombo vyetu vya ulinzi kwamba ni lazima tuimarishe masuala ya doria na kukamata wale wote wanaopitisha hizi biashara za magendo, kwa sababu kama ameweza kukwepa hapa hapashukiki, pale Mlingotini pakoje? Pale Kunduchi pakoje? Kwa hiyo maeneo ni haya haya. Kwa hiyo ni kikubwa ni kukataa ukwepaji wa kodi, upitishaji wa bidhaa hizi bila kujiridhisha ubora wake, bila kujiridhisha vipimo na kukwepa kodi kwa ujumla, na hivyo inapunguza ushindani kwenye soko kule, waachilia mbali pia na shida nyingi za afya ambazo zipo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nadhani wote tunafahamu kwamba kwa mfano kwa bajeti ya mwaka huu serikali bajeti yake ni trilioni 44.4, na katika trilioni 44.4 trilioni 26.7 zinapaswa kukusanywa na Mamlaka ya Mapato Tanzania. Na ukienda zaidi kwenye mgawanyo, maana yake ni kwamba trilioni 10 zinapaswa kukusanywa na idara ya forodha. Na tunapoongelea idara ya forodha, maana yake ni mizigo inayoingia na kutoka nchini. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo kama tutashindwa kukusanya, maana yake serikali haitaweza kutimiza majukumu yake. Umetueleza asubuhi mipango mingi sana ya serikali, ikiwa ni pamoja na kuweka mazingira mazuri, yote hayo yanahitaji uwekezaji. Lakini yote hayo tunahitaji kukusanya kodi zaidi ili tuweze kuisaidia serikali itimize majukumu yake vizuri. Kumekuwa na changamoto, wapo ambao wanafanya biashara kihalali, lakini wapo wachache ambao wamekuwa wakihujumu serikali. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jukumu la Mamlaka ya Mapato kwanza ni kukusanya kodi, kuisaidia serikali kukusanya kodi. Sasa kwenye upande wa kukusanya kodi Pale ambapo watu wengine wanaingia pembeni na kufanya mambo tofauti yanatuangusha sana. Lakini la pili ni kuwezesha biashara. Tunaposema kuwezesha biashara, maana yake biashara iliyo halali, tunasema legitimate trade. Sasa wapo wachache ambao wanaingiza vitu hawalipi kodi, lakini maana yake ni kwamba wanaua viwanda vyetu ambavyo viko hapa nchini. Lakini pia kupitia mwanya huu, ukiachia masuala ya bidhaa mbalimbali ambazo zinaweza kutumika, wapo ambao wanahatarisha afya na mazingira ya nchi yetu, kwa sababu ukiingiza bidhaa ambazo ziko substandard kwa mfano, watu watatumia, watapata madhara. Maana yake ni kwamba zinapoingia kwa magendo hakuna mamlaka husika kupima na kuangalia maeneo. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, maeneo haya yanapitisha pia na madawa ya kulevya. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo changamoto ni kubwa kama hatujajipanga vizuri, lakini pia kwa kutumia wananchi wote kuelewa madhara ya kufanya biashara ya magendo. Nilikuwa naangalia takwimu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa nchi nzima kwa mwaka wa fedha uliopita, kwa maana ya kuanzia Julai 2022 mpaka Juni 2023, Mamlaka ya Mapato kwa nchi nzima ilikamata bidhaa zilizoingizwa kwa magendo nchini zenye thamani ya zaidi ya bilioni 20 na kodi zaidi ya bilioni 10 ambayo imekusanywa. Lakini ukiangalia katika bidhaa hizo zaidi ya bilioni 5, zaidi ya bidhaa ya bilioni 5 kwa kipindi hicho zilikamatwa maeneo ya ukanda wa Dar es Salaam. Unaweza kuona ni namna gani ambavyo, na hizo ni bidhaa chache ambazo zimeweza kukamatwa, namna gani ambavyo kama hizo bidhaa zote ambazo zinaingia zingeingia kihalali, serikali ingeweza kukusanya kodi nyingi zaidi. Kwa hiyo message yangu ni kwamba bado tuna kazi kubwa ya kufanya. Kwa uongozi wako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakushukuru sana kwa nia zako ya dhati kuhakikisha Dar es Salaam inakuwa salama. Kuwa salama ni pamoja na kuhakikisha kila mtu anafanya biashara kihalali bila kubuguziwa, lakini sio biashara ya ujanja ujanja kama kufanya magendo. Sisi tuko tayari kushirikiana na wananchi wale wote kwa ukanda huu. Eneo ambalo unaruhusiwa kuingiza mizigo na ikalipiwa kodi inatakiwa iende Mbweni, Bagamoyo na upande wa Dar es Salaam. Ziko sehemu maalum kwa kuleta mizigo ya namna hii. Lakini ukiangalia bidhaa ambazo zimekuwa zimekamatwa kwa wingi sana, nilikuwa naangalia takwimu, tumekamata zaidi ya madumu karibu madumu 17,000 yamekamatwa katika mwaka wa fedha uliopita.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.